Mahakama ya juu ya nchini Chad imetangaza matokeo ya kura ya maoni ya Disemba 17 ambayo yalipitishwa kwa asilimia 85.9, ambapo asilimia 14.1 ya kura zilipinga, huku idadi ya wapiga kura ikiwa ni asilimia 63.75. Kulingana na mahakama hiyo ya Chad, upinzani uliwasilisha ombi la kupinga matokeo ya kura hiyo na kuvunjiliwa mbali kwa tume ya maandalizi ambayo imetuhumu kwa kuwa na upendeleo, lakini mahakama hiyo imekataa ombi hilo. Kutangazwa kwa matokeo hayo ya mwisho ya kura ya maoni, katiba hiyo mpya inatakiwa itangazwe na rais wa mpito Jenerali Mahamat Idriss Deby ndani ya masaa machache, huku Rais Deby akiahidi uchaguzi kufanyika mwaka ujao. Sehemu kubwa ya upinzani pamoja na mashirika ya kiraia katika nchi hiyo wanatoa hoja kuwa ni mpango uliotengenezwa kufungua njia ya kufanyika uchaguzi wa kumrudisha madarakani rais wa sasa wa mpito Jenerali Mahamat Idriss Deby na kuendelea na utawala wa kifamilia ulioanzishwa na marehemu baba yake miaka 33 iliyopita aliyeingia madarakani kupitia mapinduzi. Kambi inaunga mkono kura hiyo ya maoni huku wakiwa na uhakika wa kupata ushindi baada ya kufanyika kampeni kubwa iliyogharamikiwa na utawala wa kijeshi dhidi ya kambi pinzani iliyogawanyika na yenye viongozi wake wengi waliokamatwa na kukabiliwa na vitisho kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kambi hiyo ya upinzani ilipigia upatu utawala wa shirikisho, pia ilikuwa upande wa wasiounga mkono pendekezo hilo katika mchakato huo wa kura ya maoni ambapo ulikuwa ukifanyika mpaka saa 11 jioni ambapo vituo vya kupigia kura vilifungwa. Matokeo ya awali ya kura hiyo yalitarajiwa kutangazwa Disemba 24, huku mahakama kuu ya nchini Chad ilitakiwa kuyaidhinisha siku 4 baadaye. Kambi ya upinzani na mashirika ya kiraia yalitarajia kuwa wito wao wa kuwataka raia wasusie utawafanya wengi kujitokeza na pengine kuhujumu uhalali wa kura hiyo ya maoni, lakini haikuwa hivyo, huku baadhi ya wanasiasa wakiamini matokeo kujulikana. Jenerali Mahamat Deby mwenye umri wa miaka 37 alitangazwa kuwa rais wa mpito na jeshi la nchi hiyo mnamo mwaka 2021 baada ya kifo cha baba yake Idriss Deby aliyeuawa na waasi wakati alipokuwa akielekea kwenye uwanja wa mapambano nchini Chad. Jenerali Mahamat Deby mwenye umri wa miaka 37 alitangazwa kuwa rais wa mpito na jeshi la nchi hiyo mnamo mwaka 2021 baada ya kifo cha baba yake Idriss Deby Itno aliyeuawa na waasi wakati alipokuwa akielekea kwenye uwanja wa mapambano nchini Chad. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Eunice Mdui. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Eunice Mdui. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video zetu ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi vinavyojiri ndani ya Mawengi TV.